Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Oh yeah, we good kabisa kupitia Special 4U TV na story ambazo tunazipiga hapa kama kawaida, na mambo ni mengi sana nowadays. Nimekutana na video Dubai, watu wakihangaika sana, maji ni mengi sana, mafuriko kwa kifupi. Alafu kuna ile issue kwanza ya JKIA. Niliweza kuona maji yamejaa ya watu wasafiri wakiwa wanateseka pale. Kitu ambacho ni kimenifanya nikumbuke baada ya kuiona video ya Dubai, nikasema hivi pale kina Ruto walitengeneza kweli?
Ilitengenezwa, mimi nakuhakikishia, kwa sababu waziri wetu alituhakikishia kwamba pale pamerekebishwa. Kwa hivyo hivi sasa na sijasikia tena watu wakilalamika.
Kwanza nikuulize swali la kizushi, waziri wa miundombinu ni nani?
Kwa hivi sasa ni Murkomen. Murkomen ndiye anashughulikia hiyo maneno. Yeye ndiye alisema huko kuko poa.
Kipchumba.
Aha, Kipchumba Murkomen. Sasa huyo ndio sasa anatuwakilisha kama Wakenya.
Nadhani ameweka mabati mapya pale ama
Lazima, lazima, kwa sababu kulingana na ile mihela alisema imekuwa hapo, lazima ni kazi safi imefanywa.
Okay, kubwa zaidi tunayozungumzia ni kuhusiana na miundombinu ya taifa la Kenya. 254 mambo yamekuwa ni mazito sana. Tumekuwa tukiona barabara gani hiyo? Expressway. Tumeona maji yamekuwa yakijaa sana, magari mengine yanashindwa kupita na ni barabara ya juu. Kama magari yanashindwa kupita chini inakuwaje?
Kuko saizi kwa mvua, kusema ukweli, nchi ya Kenya tumebarikiwa na mvua. Hata ukiangalia hizi mito zetu zenye ziko karibu, ukipita unaona kweli maji imefurika. Kwa hivyo na hiyo ni hakikisho kwamba tumepata mvua, tumepata mvua ya kutosha na tunashukuru Mungu. Na kuna hiyo mvua kweli inakuja na madhara yake na inakuja na kubarikiwa pia, kwa sababu hiyo ni baraka. Lakini madhara pia ikosekani na hiyo mvua nzito nzito, kwa sababu kwa watu wengi sasa wamefariki kulingana na jinsi mvua inanyesha, wengine wanaangukiwa, wengine wanabebwa kwa ile tu, lakini hizo ni ajali na hiyo ni maneno ya maisha. Lakini mvua kwa sasa tumepata kwa wingi na tunaona si mbaya, ila kenye sijui ni kwa wakulima venye kunaendelea, kwa sababu hii mvua kulingana na venye naona huku mijini, sijui huko kijijini kuko vipi. Naona mvua imekuwa mingi, so sijui huko pia kuna furika, watu wanalima kivipi?
Mi nadhani wanateseka kwa sababu ukiangalia watu wamelima alafu baada ya miezi 3 wameweza kuharvest kile walichopata, lakini kama mahindi unajua lazima yaanikwe yawekwe kwa jua, but mvua imeendelea tena. Unadhani inakuwaje? Chakula kitakuwa kweli ama itaozea kwa manyumba?
Kuna zenye zinaweza beba, unaweza na hiyo uwezo wa mvua. Vitu kama
Tunazungumzia kama mahindi.
Okay, vitu kama mahindi obvious zitaharibika, lakini kulikuwa na muda kidogo kwa mavuno, ndio hizo vitu naweza kunaongelelea mavuno venye inaweza kuwa umepata hiyo mavuno. Kuna wenye kweli walipata kulingana na kupanda kwao, kwa sababu ni ulipanda wakati gani na umevuna wakati gani. Lakini kuna wengine mvua imepata vyakula vyao kwa mashamba, wamekuwa na hiyo challenge, lakini so far so good, nafikiri si kubwa. At least we are happy. Unaona tumenyamaza juu njaa siku zote njaa ina
Na unaizungumziaje kuhusiana na climate change? Tumeweza kusikia kwamba dunia nzima kumekuwa na mambo ya climate change, mikutano imekuwa ni mingi sana, marais wetu wamekutana sana. Lengo ni kutaka kuweza kila mtu, kila mwananchi aweze kupanda mti. Tuliona hata 254 tulimwona Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto akipanda mti mpaka anataka kuanguka.
Kwa sababu ana Umeona pia waziri wetu okay, Soipan Tuya, kwa sababu yeye ndiye ako kwa hiyo harakati ya yeye ndiye ako kwa hiyo harakati ya environment. Tunaona kweli watu wanang'ang'ana na kulingana na venye kuko upanzi wa miti ni kitu ya maana sana, na ndio maana unaona hiyo climate change watu wanaambiwa kwa wazingatie sana, sababu kunapokuwa na mabadiliko ya, unajua hii mvua venye inaanguka inanyesha, kuna kama kungekuwa na miti kweli kungekuwa na vitu mingi ambazo wakati wa kale watu hawakuwa wanakata mamiti venye sasa watu wamekata. Siku hizi miti zinakatwa mara makaa, mara ujenzi, nini na nini na nini. La mtu anakata miti ila hapandi. Ndio maana mlikuwa mnaambiwa okay, ukikata mti make sure ukikata moja panda mbili. Ile moja ikikauka ingine imee.
Okay, bana, kupitia Special 4U TV ni story tu kidogo tulizokuwa tunazipiga hapa na kuhusiana na mambo ambayo ya miundombinu nchini Kenya. Lakini yeah, Stay tuned kwa sababu vitu vizuri vinakuja na tunapiga story mengi sana. We have a lot of topics here to talk about na niko na mwenzangu hapa.
Lazima zote tuziongelee kwa sababu ukiona Aha, mimi naitwa Lawrence Risa, kijana wa hapa Special 4U TV.
Your name wakujue pia. Kama kawa.
Lazima tuongelelee tuwajulishe.
Yeah, so weka comment yako hapo chini, drop your comments na usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, au usiwaambie wenzako Special 4U TV ndio habari mjini. Be simple, be social.